Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bana, karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV, ikiwa ni sehemu moja na sahihi kufahamu taarifa zote mbalimbali ambazo zinaendelea kujuza na kukufahamisha kupitia hapa Dream Online TV. Kumbuka kusubscribe, hapo pia unabonyeza alama kengele kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda muafaka. Kumbuka ni sehemu moja tu nazungumzia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Ndio wakati sahihi wako wewe kuweza kufahamu taarifa zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, kubwa zaidi ikiwa ni taarifa na tetesi za soka ambazo zimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kesho ama kunako siku ya Yanga Day ni kwamba itatumika kama sehemu mojawapo ya kuweza kumtambulisha mchezaji ambaye alichezea Simba Sports Club na kuweza kushindwana siku za hapa karibuni, nyota na mshambuliaji, anamzungumzia winga hatari Emmanuel Arnold Okwi, huenda kasaini kunako klabu ya Young Dar es Salaam Africans. Ni taarifa penyeza ambazo tumezipata ambazo ni za chini chini, bado Yanga wenyewe hawajatamani ziweze kuthibitishwa, lakini tayari tumeweza kuzifumbata na kuziweka kunako kapu letu tayari kwa ajili ya kuweza kuzichuja, na tumekuletea kupitia hapa exclusive kupitia hapa Dream Online TV kwamba Emmanuel Arnold Okwi tayari amesaini mkataba na Young Dar es Salaam Africans na anatambulishwa kunako siku ya wananchi. Nazungumzia siku ya Yanga ambayo ameita siku ya wananchi, na inafanyika hivyo ikiwa ni siku wanaitenga kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wao, lakini pia kumalizana na baadhi ya wachezaji ambao bado hawajamalizana nao, lakini pia kufanya vizuri kunako kuweza kuhakikisha kwamba brand yao inaendelea ku maintain, lakini pia kutangaza wachezaji wengine wale wapya waliosajiliwa, lakini pia wa zamani ambao wameongezewa mkataba. Na inatajwa kwamba kwenye listi hiyo ya wapya ni pamoja na mchezaji hatari, anamzungumzia Emmanuel Arnold Okwi ambaye amelikataa dili la Waarabu na kukubali kusaini ndani ya Wanajangwani, ambaye kumbuko kwa misimu pia kadhaa ambayo ilipita alishia kurejea kunako klabu ya Young Dar es Salaam Africans akitokea huko nje ya nchi baada ya kushindana na wana Simba, lakini hakudumu kwa muda mrefu. Lakini sasa anadaiwa kwamba huenda kadumu kwa kukaa kwa miaka takribani mitatu, tunazungumzia misimu mitatu ambayo tayari amesign, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kushinikiza na kuweza kuwakomoa watani wa jadi hawa, nazungumzia Simba, baada ya kuweza kuachana nao kwa kuonekana kwamba walishindwana kwenye maslahi na mengine makubwa. Kwa hiyo rasmi sasa hili limekaa hivyo, nadhani ni taarifa ambayo kwa wanasimba inaweza kuwa sio taarifa nzuri, maana kwamba walichokuwa wakitegemea kwa mwana Uganda huyo The Cranes ambaye alifanya vizuri kwenye michuano ya AFCON, lakini pia akionyesha kiwango kizuri sana msimu 2018 2019 ambako alifanya vizuri zaidi kunako michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara na kwingineko kwingi. Kama ulikuwa ni shuhuda wa michezo mbalimbali ambayo ilichezwa, basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukanithibitishia hili. Lakini sasa kuhusiana na hili, unadhani endapo kama dili hili la Emmanuel Arnold Okwi kunako klabu ya wananchi, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans, litatimia, mapicha gani ya kuweza kuitazama kuhusiana na hili na una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili, kama dili hili linalotajwa kwamba ni la kisirisiri dhidi ya uongozi wa Young Dar es Salaam Africans kama litatimia, basi unadhani kuna picha gani unaiona kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu 2019 2020? Natarajia kwanza Agasti mapema kabisa, Simba akitarajia kwanza na JKT Tanzania, timu nyingine mbalimbali zikisha kufahamu ratiba na mengine mbalimbali, msimu huu tukiwa na wadhamini ambao tayari tumetangaziwa na kuweza kutajiwa. Kwa hiyo kubwa zaidi ndio hilo, na mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni tetesi za soka hizi ambazo zimeweza kujuza na ziko chini ya carpet bado. Kwa upande wa uongozi wa Young Dar es Salaam Africans hawajataka kuliweka bayana, lakini tumelifumbata tukaona ni vyema kukujuza kupitia hapa Dream Online TV. Kisha na subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya taarifa zetu zingine mbalimbali. Wakati mwema kwako unayetazama taarifa zetu zote hizi mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile.